Baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa watumiaji wa bidhaa ya sukari waliolalamika kupokea sukari pungufu kuliko waliolipia kutokana na hitilafu au udanganyifu wa mizani na masuala mengine tajwa, kampuni ya sukari Kilombero imefika jijini Mwanza na kuzindua rasmi sukari yenye vifungashio, yani pre-pack sugar ya chapa ya Bwana Sukari, shughuli iliyofanyika katika viwanja vya soko la samaki Mwaloni Kirumba. Bwana Fimbo Butala ni mkurugenzi wa biashara kampuni ya sukari Kilombero.
Lengo la kuwaletea ndugu zetu wa Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa sukari hii ni kuwataka waondokane na sukari za kupimwa. Tumegundua baada ya kufanya tafiti zetu katika mikoa ambayo inaongoza kwa kupima pima sukari, unakwenda dukani unaomba sukari, anakuchotea kwenye lile gunia, anakupimia kwenye mizani, anakufungia kwenye gazeti. Huu sio utaratibu mzuri. Sisi wote ni mashuhuda hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukienda kwenye duka lolote lile, hata tukiingia hapa ndani Mwaloni sasa hivi, ukamwambia mtu nipimie maharage, atakupimia kwenye mizani hiyo hiyo. Akitoa maharage ukaomba unga wa ngano, atapima kwenye mizani hiyo hiyo. Ukitoa unga wa ngano tena kwa hapa Mwanza mpaka dagaa, atapima kwenye mizani hiyo hiyo. Alafu wewe unakuja kununua sukari na yenyewe anakupimia kwenye mizani hiyo hiyo. Sasa unapokwenda kumpikia mwanao uji au chai au chakula chochote, ile sukari ambayo umepima kwenye mizani yenye vumbi la dagaa, ina vumbi la maharage, ina vumbi la unga wa ngano, wewe unakwenda kuiweka moja kwa moja kwenye uji wa mwanao. Kesho mtoto anaumwa tumbo, huelewi tumbo limetoka wapi. Hiki ndicho kitu ambacho kimetugusa sisi Bwana Sukari, tukafunga safari zaidi ya kilomita 900 kutoka Morogoro mpaka hapa kando kando ya Ziwa Victoria kuleta habari hizi njema. Huhitaji kupima sukari tena. Umeamka una shilingi 200, tumesha kufungia sukari yenye usafi na ubora wa hali ya juu. Tayari unafungua paketi yako, unapika chai yako, unampikia mtoto uji akiwa salama.
Akizindua tukio hilo muhimu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, katibu tawala wa wilaya ya Ilemela Mariam Msengi amesema uzinduzi wa sukari hii yenye vifungashio unakabiliana moja kwa moja na changamoto za usafi na usahihi wa vipimo na kuleta faida kwa wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Bidhaa hizi zimeshakuwa packed kwenye ujazo mbalimbali, hivyo hautaweza kupata shida ya kwenda dukani na kuweza kupimiwa kupitia ule mzani ambao unapima bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hiyo, bidhaa zetu hizi ni bora. Vile vile nitumie fursa hii kuhakikishia kwamba kwa upande wa serikali tupo tayari kuwaunga mkono kwenye kazi yenu hii ambayo mmekuja nayo hapa Mwanza. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Kilombero Sugar kwa kuweza kutufikia wana Mwanza. Kwa hakika hii ni fursa kubwa sana ambayo tunaipata sisi leo ya kupata bidhaa hizi muhimu, lakini pia natambua kupitia bidhaa hizi kina mama wetu wataweza kufanya shughuli mbalimbali za kuweza kusambaza kwenye mitaa yetu. Viongozi wetu wa Kilombero Sugar tunawashukuru sana, kwani mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unaongoza pia nafasi ya pili kwa wingi wa watu. Kwa hiyo kupitia kwa wananchi wetu waliopo mkoa wa Mwanza na kutokana na ubora wa bidhaa zenu ambazo mmetueleza kwamba mmeweza kuzipaki kwenye viwango vingi, viwango vidogo pamoja na viwango vikubwa. Kwa hakika viwango hivi vitaweza kuwasaidia wananchi wetu wale wenye kipato cha chini na kipato cha juu kuweza kumudu bidhaa hizi.
Bahati mbaya sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi natoka kanda ya Ziwa. Nimezaliwa Misungwi, nimekulia Misungwi, hapo ndio nyumbani kwetu. Sasa haya mambo ya kuwa kila siku natuma hela za dawa ya tumbo yamenichosha. Nimeamua kuileta Bwana Sukari hapa. Hii biashara ya dawa za tumbo iishe. Wana Mwanza tunasikia? Mwanza hoye!
Kwa majina naitwa Geoffrey Kamazima, ni mdau hapa Mwaloni sokoni Kirumba. Na kwa ishu ya product ya hawa Bwana Sukari nimepokea iko vizuri sana, kwa sababu wao inakuwa wamekufungashia moja kwa moja, yani maana unapata bidhaa ambayo iko tayari, iko special, yani iko vizuri kabisa, tofauti na unavyoenda kwa wale wanaopima, maana wamezingatia usafi.
Maki inakuwa imeshafungwa yani moja kwa moja. Kama ni kilogramu moja inakuwa ni ile kuna gramu 50, gramu 150, gramu 350. Kwa kweli yani wao wameiboresha, iko vizuri kabisa. Maki yani na mtu unawapata na uhakika kabisa, inakuwa iko vizuri, inakuwa una mashaka. Unakuta mizani nyingine wanaifunga, inakuwa tayari wanaopima maki mwenye wanalenga pengine wapate faida kwao, lakini wakibana hata kama ni gramu moja ama mbili, lakini tayari unakuwa umepunjwa hapo kidogo.
Kwa majina anaitwa Leila. Changamoto tunazozipata kwa mangi au madukani ni kwamba tunaweza tukanunua sukari tukaikuta ndani ya sukari kuna vitu vyeusi, vitu visivyoeleweka. Sometimes unaweza kununua sukari ndani unakuta maharage vimechanganywa umo umo kutokana na ile mizani wanaoipima. Lakini nachoshukuru Bwana Sukari wamekuja na vipimo vyao maalum inayotusaidia sisi kuweza kupata bidhaa ikiwa safi na salama. Kwa hii sukari itaenda kuepusha migogoro kwa sababu sukari walizokuja nazo Bwana Sukari ni vipimo maalum na size maalum, kwamba nikimtuma mtoto labda robo plus itakuja robo plus, sio ya kupima kwamba nitaweza kaibiwa kwenye mzani. Kwa kama ni robo plus itakuja robo plus, kama ni ya ile 500 itakuja 500, kama ya 200 basi itakuja 200.
Kwa majina naitwa Celestini Sospita, ni mzaliwa wa Chato, japo kwa wakati huu nipo Mwanza. Kufunga sukari katika uzani tofauti tofauti inawasaidia wateja kulingana na kipato chao. Kuna vipimo nimeviona pale, mwenye 200 unapata. Maana yake mwananchi wa kawaida mwenye kipato cha kawaida akiamka asubuhi kuelekea kwenye mihangaiko yake ya kila siku, ana kipato kidogo, kama ni shilingi 500 ana bajeti kwamba 200 nichukue sukari na 300 inayobaki nijaribu kuangalia hata vitumbua ili watoto waweze kupata chochote kitu.
Tunasema utamu usiopimika, hiyo ndio slogan yetu tumekuja nayo. Utamu usiopimika maana yake huwezi kwenda dukani kupima pima utamu. Utamu tayari umeshafungashwa, wewe fika tu sema naomba ya 200 unapata, ya 500 unapata. Hatutaki watu wapime sukari. Bugando itajaa, watu wataumwa matumbo, Sekou Toure itajaa, watu wataumwa matumbo, watu watumie Bwana Sukari.
Bwana Sukari, tunakukaribisha kanda ya Ziwa. Sasa upo Mwanza, lakini tunaomba uelekee na mikoa mingine ya jirani. Kuna Geita, kuna Shinyanga, kuna Mara, zote hizi ni kanda ya Ziwa, mpaka kwa Wahaya kule Bukoba. Tunaomba uendelee kufika Bwana Sukari.